Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo.
Asante kwa kutufuatilia mtazamaji wa TBC1. Karibu msimu huu wa Sabasaba, ni wakati wako wewe mwenye bidhaa yako kuitangaza kupitia chaneli hii hapa. Upo hapa na banda lako katika viwanja vya Sabasaba, lakini najua baada ya hapa utarudi katika sehemu yako husika. Je, ni ipi hiyo sehemu yako husika? Ni wapi unatoa huduma gani? Hii ndio sehemu sahihi kabisa kujitangaza. Mimi ni Halid Gangala. Nikwambie tu ndani ya Sabasaba huduma zote za kijamii zipo hapa. Na ukija Sabasaba mkabala kabisa na JKT ipo mahakama ya Tanzania. Ndiyo, huduma zote za kimahakama zipo hapa. Nyuma yangu ni moja kati ya mahakama inayotembea. Tumeshashuhudia mikoa mbalimbali magari yale yakipita na tunaambiwa kwamba ile ni mahakama, inakuwaje? Je, tangu waanze kufanikisha mpango huu wamefanikiwa kiasi gani? Ikumbukwe ni miaka 100 sasa tangu huduma za kimahakama zianze kutolewa nchini Tanzania. Niingie ndani niongee angalau hata na hakimu mmojawapo, afisa yoyote humu, alafu tuzungumze masuala ya kimahakama. Na gari hili liko safi, naambiwa full package, matairi mazuri, kila kitu, mafuta muda wote, na linafika sehemu yoyote ile. Karibu sana. Na hata ngazi zile vile vile ni rafiki hapa. Umeona? Unapita taratibu kabisa. Nimeingia mahakama. Na mtazamaji, nipo ndani ya gari ile ama mahakama ambayo inatembea. Nakutana na afisa hapa, ni hakimu mkazi Bwana Moses Ndelwa. Ndani ya gari humu ni sawa na kile chumba kingine cha mahakama cha kawaida.
Ndiyo, ni sawa sawa kabisa. Kama unavyoona mahakama hii muonekano wako jinsi ilivyokaa, hiki ni chumba kabisa cha hakimu, chumba ambacho kimekamilika, kina vitendea kazi vyote vya hakimu. Kama unavyoona kuna meza ya hakimu na kiti cha hakimu, na yule unamuona pale amekaa ni hakimu, anaitwa Mheshimiwa Kinyondo.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha Sabasaba hukumu zinatolewa pia hapa.
Zinasikiliziwa, mashauri yanafunguliwa hapa, yanasikiliziwa hapa, uamuzi unatoka hapa hapa. Na ninapokuambia hivi tayari tumeshatoa uamuzi wa mashauri mawili na shauri lingine linaendelea.
Okay. Safi sana. Moja kati ya maboresho makubwa kabisa mahakamani ni swala hili la kusikilizwa kesi kwa haraka haraka. Lakini kulikuwa na majengo machache ya kimahakama, japo sasa hivi serikali imeongeza kasi kubwa sana ya ujenzi na kupeleka maafisa huko, lakini ukaona haitoshi, mpeleke na mahakama ambayo inatembea. Takwimu mpaka sasa hivi, tathmini zimesaidia kiasi gani mashauri mbalimbali kwa jamii hizi mahakama zinazotembea?
Asante sana. Kwanza mpaka sasa hivi tumeshapokea mashauri 1320, na kati ya mashauri hayo mashauri 1211 yamesikilizwa na kumalizika mpaka tarehe 30 mwezi Juni. Nataka nikwambie tu mahakama hii haifanyi tu shughuli ya kusikiliza mashauri. Tuna shughuli nyingi zaidi ya kusikiliza mashauri tunazifanya katika mahakama hii. Kwanza tunatoa elimu kuhusu ufunguaji wa mashauri na huduma zote za kimahakama. Unaona hapa na wateja wetu hawa wanapata elimu pia kutoka kwa hakimu. Lakini tunagawa vipeperushi, miongozo na majarida na vipeperushi vingine. Kwa mfano kama hapa umeona tuna miongozo kama hii, tuna kitabu kama hiki. Kitabu hiki kimependwa sana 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 na wananchi kwa sababu kiko kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, na kinaelezea taratibu za kufungua mashauri katika ngazi zote za mahakama. Kinamwelezea mwananchi ukitaka huduma fulani katika mahakama unatakiwa kwenda wapi. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kimechangamkiwa sana na watu. Tumeshagawa zaidi ya kopi ya 600 mpaka hivi sasa, na bado watu wanazidi kumiminika hapa.
Magari haya yanapofika mikoani, vijijini, hakuna changamoto ya watu kushangaa na kuhofu kuingia ndani ya gari hii.
Hilo tuliligundua hilo. Tulivyoligundua hilo sasa, tukaamua kuanza na elimu. Tukifika sehemu tunatoa kwanza elimu kwa wananchi ambao wako pembezoni mwa eneo hilo. Baada ya hapo tunaanza kutoa huduma. Gari hii ina mfumo wa kipaza sauti, kama umeshaona kuna spika huko nje. Kwa hiyo tunapofika mahali tunawatangazia wananchi. Baadaye Watanzania wanajua kumbe gari hii imekuja kuwanufaisha wao. Kwa hiyo hofu inatoka, wanakuja, tunashirikiana nao vizuri tu.
Hivyo tusiwe na hofu na matumizi ya magari haya ama mahakama zinazotembea katika kufanikisha masuala ya huduma za kisheria.
Wasiwe na hofu kabisa, waje tena. Wakija humo wanafaidika, wanatoka na vitabu na miongozo na majarida ambayo yanawasaidia wao kujua masuala mengi ya kisheria na huduma za kimahakama.
Nikushukuru sana Bwana Moses.
Asante sana.
Ni hakimu mkazi huyo, tukizungumza mafanikio kadhaa ya mahakama, zaidi ya mashauri 1000 na lakini 200 yameshatolewa hukumu zake.
1211 yameshatolewa hukumu.
Ndio.
1211 imeshatolewa hukumu, ambapo mangapi yalisikilizwa?
Imeshatolewa ambao tumeyapokea 1320.
Mmepokea. Kwa hiyo bado 100 tuna kitu hiki.
Na kwa takwimu tu za watu ambao tumeshahudumia mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 tumeshawahudumia wananchi zaidi ya 14,000.
Safi sana. Na mimi nitaondoka na kitabu hiki kilichosifiwa, mwongozo wa watumiaji wa huduma za mahakama, na mwenzangu wawili watatu hivi, tukikaa na vijana mitaani huko wajue kwamba wakikosea ama wakiwa na changamoto kadhaa hivi inanitosha.
Uchukue na wenzako wachukulie, utawasaidia. Na vipeperushi. Ukiingia kwenye mahakama inayotembea hautoki bure, unatoka na zawadi kama ulivyopata wewe zawadi hizi.
Siruhusiwi kuuza hivi eh? Asante. Shukran sana.
Karibuni sana.
Kitu kingine kinachozungumzwa katika mahakama ni maboresho. Nataka nizungumze na afisa mwingine pale chini, swala zima la maboresho na tehama, je, ikoje katika mahakama ya Tanzania? Na mtazamaji, bado tupo katika eneo hili la mahakama ya Tanzania katika viwanja hivi vya Sabasaba. Nilisema wakati natoka pale kwenye mahakama inayotembea nizungumze na mtaalamu wa maboresho, na kama unavyoona picha hapa ya mabanda haya, ujenzi wa mahakama mbalimbali, tutaweza kufahamu ni kwa undani zaidi. Yeye huyu ni moja kati ya waratibu wa masuala haya ya maboresho katika mahakama. Yeye anaitwa Anthony Mfaume. Habari ya kazi?
Salama ndugu.
Maboresho yapi sasa hivi mmeyagusa mahakama?
Nashukuru. Kwanza kabla ya yote, mahakama imekuwa ikifanya maboresho kadri ya mpango mkakati wa mahakama, ambao mpango mkakati unao wa mahakama umeangalia nini taifa linahitaji. Umezingatia dira ya taifa inayoishia mwaka 2025. Lengo la pili linahusiana na masuala ya haki. Pia imezingatia mpango wa maendeleo wa taifa katika maboresho, lengo namba 4 ni masuala ya haki, na pia umezingatia mpango wa kiulimwengu, lengo la 16 ni masuala ya haki. Kwa hiyo utagundua kwa kufanya maboresho si tu tunaisaidia Tanzania bali tunaisaidia na dunia kwa ujumla. Kama unavyofahamu, tunahitaji wawekezaji waje kwenye nchi yetu tuweze kukuza uchumi. Kauli mbiu ya Sabasaba ambayo inasema uchumi wa viwanda, ajira na biashara endelevu.
Biashara endelevu.
Kwa hiyo mahakama ina mchango mkubwa sana. Sasa twende kwenye hayo maboresho. Mahakama imefanya maboresho kwanza ya miundombinu. Tumejenga majengo 55. Majengo mawili ya mahakama kuu Kigoma pamoja na Musoma. Awali wananchi wa Kigoma walikuwa wakipata huduma hii Tabora, ambapo ni umbali wa kilomita 429
Au majengo 50 ngapi, ni kwa kipindi gani?
kwa kipindi cha miaka 5.
Safi.
Kwa hiyo walikuwa wakihitaji huduma kutoka Kigoma mpaka Tabora ya mahakama kuu, inabidi waende Tabora kilomita 429. Tumejenga Kigoma. Kwa maana hiyo tumewasogezea huduma karibu ili waweze kupunguza siku na zile gharama ili watumie kwenye uchangiaji wa taifa. Halikadhalika Musoma, walikuwa wanakuja Mwanza kilomita 218. Utaona mtu anasafiri siku mbili siku tatu, uchumi unadidimia, hawezi kuzalisha. Kwa hiyo mahakama katika maboresho haya ina lengo la kumfikishia huduma mwananchi karibu, na ndio maana tukajenga majengo ya mahakama kuu. Lakini sambamba na hayo tumejenga majengo 6 ya mahakama jumuishi. Mahakama jumuishi ina maana jumuishi ndani ya mahakama. Tuna ngazi ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mkoa, mahakama kuu na rufaa. Hizo huduma zote zinapatikana kwa jengo moja
Kwa hiyo ndani ya jengo moja nikikata rufaa naenda kwenye mahakama nyingine, ndani ya jengo hilo hilo naenda kwenye mpaka ya rufani huko.
kabisa. Na sio tu jumuishi upande wa mahakama, tumewajumuisha na wadau wengine. Manake mahakama inaweza katimiza majukumu yake, lakini tatizo likawa mwendesha mashtaka wa polisi, uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tumewajumuisha nao wote.
Na polisi pia watakuwepo katika jengo hilo la mahakama jumuishi.
Hilo jengo kuna polisi, kuna magereza, mwendesha mashtaka wa serikali, kuna wakili wa serikali, kuna watu wa ustawi wa jamii.
Safi sana. Majengo hayo yatakuwa mangapi nchini?
Majengo hayo yako 6, Dar es Salaam mawili, Kinondoni na Temeke, tunalo Morogoro, tunalo Dodoma, tunalo Mwanza, tunalo na Arusha.
Huku mipango ikiendelea, ikiwezekana kila mkoa.
Kila mkoa, kwa sababu mkakati unaokuja miaka 5 mijayo ni kuongeza majengo hayo 12, kwa hiyo yatakuwa 18 sasa badala ya 6.
Anthony Mfaume, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kila laheri. Hayo ni mambo mazuri ya mahakama. Umeona mahakama jumuishi 6. Dar es Salaam ni jiji lenye watu wengi, upendeleo ulioje huo. Majengo mawili, lakini yapo Arusha vile vile, Morogoro vile vile na sehemu nyinginezo, huku mahakama ikiweka jicho lake kali zaidi ama la huruma kwa wananchi kujenga majengo haya mahakama jumuishi karibu kila mkoa hapo baadaye mambo yatakapokuwa mazuri. Niingie ndani sasa jengo hili, masuala ya tehama. Je, mahakama imejipanga vipi?
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika viwanja hivi vya mahakama, katika viwanja vya Sabasaba wanao uwanja wao ama jengo lao. Tumeanza nje, Mahakama inayotembea pembeni, tukapata masuala ya maboresho, na sasa ndani hapa utakutana na huduma nyingineyo, mambo ya TEHAMA. Nimeangalia kwenye skrini pale ama runinga nikakuta partition kama nne, kumbe kesi inafanyika hapa. Umeona hakimu yupo anaendelea kufanya yake. Kwa hiyo ni mambo ya uchawi uchawi tu wa kizungu haya bwana Yasini Kamanyile, si ndio?
Ndio. Karibu sana.
Niambie haya mambo yanasaidia kiasi gani haya kufanikisha masuala ya kesi ama mashauri?
Kwanza inabidi ufahamu mfumo wetu. Huu mfumo wetu kwanza unaitwa ni virtual court, ambao sasa ni kama system za kawaida ambazo wanatumia kama video conference. Kwa hiyo kwa system yetu kwamba tumetengeneza kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa kesi. Hapa tunachosaidia ni kwamba tunafahamu hapa, mfano ukiangalia tuna gereza la Kisutu hapa, tuna amini ya Keko hapa, tuna Kisutu mahakama hapa, tunaendesha mashtaka hapa, tuna maonyesho ya Sabasaba. Kwamba hapa tunawaunganisha Kisutu ya mahakama ya Kisutu tunawaunganisha na Keko.
mahakamani,
Hii tunasaidia kwamba tunafahamu kwamba kwenye mahakama zetu tunapunguza ile kwamba watu wakuwa wengi, au kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi kwa tuna janga la
mambo ya corona nini, msongamano.
ndio msongamano. Kwa sasa kusaidia hilo ni kwamba wametengeneza system yetu ni kwamba tunatumia linki, kama tunawapa linki mahakimu, then pale gerezani tumeweka kuna kamera hizi, kuna screen, then wenyewe wanapewa linki, wanajoin kama unavyoona hapo.
Bwana, hongereni sana mahakama. Huyu ni afisa TEHAMA bwana Yasini Kamanyile. Kwa kifupi sana, yani hakimu yuko zake pale mahakamani Kisutu. Haina haja ya wewe mahabusu kutoka gerezani. Mnawekwa kwenye chumba maalum huko huko gerezani, kama ni Keko ama Maweni pale Tanga. Hakimu yuko zake Tanga mjini pale, anatoa hukumu, mnatulia chini ya askari pale, basi kesi inafanyika. Lakini hiyo hiyo pia inaepusha mambo ya gharama, namna gani ya kusafiri kwenda mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri kabisa ya mahakama. Kamera wangu kubaga, wakati naingia hapo nikakutana na muhuri wa mfano huu, muhuri wa zamani kabisa. Ni bonge moja ya muhuri, umeona? Sema kuna mtu hapa anapiga picha, ndio ukija hapo unaruhusiwa kufanya unachotaka. Huu muhuri ni kama muhuri wa moto. Karibu sana kwenye banda hili la mahakama. Mambo ni mengi, zawadi kama hizi, vitabu, vipeperushi na elimu ya bure kabisa inapatikana hapa. Mahakama yenyewe umeona hiyo, mavazi yao, lakini huduma hapa ya kukaribishwa, unakaribishwa kwa lugha nzuri kabisa. Karibu sana, na hata kama una changamoto kadhaa, basi huduma kimahakama inatolewa pia hapa. Huu ni msimu wa Sabasaba. Mahakama mwaka huu kwenye Sabasaba inafanya vizuri sana. Mimi ni Khalid Ganga, naendelea kutufuatilia TBC1. Tangaza nasi msimu huu wa Sabasaba kwa bei rahisi kabisa.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo,